Habari, karibu sana. Leo tunakumbushana namna ya kuiandika barua ya kikazi ama barua ya kiofisi kwa kutumia lugha ya Kiingereza, hususan katika nyakati muhimu za uombaji wa kazi ama ajira. Najua sio kitu kigeni kwako, ila kukumbushana ni kitu muhimu sana, kwa sababu hivi vitu vinabadilika leo kila kukicha, hususan katika uombaji wa kazi kwenye tovuti ama mfumo wa Ajira Portal maarufu sana kwa sasa katika uombaji wa kazi katika utumishi wa umma. Lakini unaweza ukaitumia barua hii au mfano huu kuomba kazi katika vitu vingine mbalimbali vya kiofisi ama vya kikazi. Naam, tunachokiona hapa ni mfano wa anwani mbili. Kulia juu ni anwani ya mwandishi, yani wewe unayeomba ajira, na kushoto ni anwani ya kule ambako unataka barua yako ifike. Na mfano wa anwani hii ni anwani ya Secretariat ya ajira yenyewe, yani Public Service Recruitment Secretariat, ambayo inatumika hivi sasa na waombaji wengi wa ajira. Kikubwa tu ni kuzingatia kanuni za uandishi au alama za uandishi, kwamba wapi uweke koma na wapi uweke nukta. Ndivyo vitu vidogo vidogo ambavyo vinaongeza thamani ya barua yako. Naam, baada tu ya barua ya kuandika anwani ya mwandikiwa, yani kule barua inakotaka iende, chini yake usisahau kuandika kitu tunaita salutation. Yani lazima uheshimu nafasi ama uwepo wa mtu anaenda kufungua hiyo barua yako, anaweza akawa jinsia ya kiume au ya kike. Ndio maana tunaandika dear sir au madam. Baada ya hapo unaandika kichwa chako cha barua kilicho kifupi na chenye kueleweka. Mfano wa kichwa chetu hapa tumeandika application for the post of ICT officer. Ni mfano tu, wewe unaweza ukawa labda ni daktari, nesi, dereva, sekretari, mtu yeyote. Utaandika kichwa kulingana na fani yako. Nini sasa kinafuata baada ya kichwa cha barua? Hili ni eneo ambalo watu wengi sana wanapata ugumu namna ya kupangilia hoja. Kumbuka, waombaji wa kazi Ajira Portal au katika matangazo mengine ya kazi ni wengi. Lazima ujitofautishe kwa kuweka barua yako katika lugha ya Kiingereza yenye kueleweka, iliyo na maana ya moja kwa moja, yani straight to the point, na fupi iwezekanavyo, ili iweze kueleweka kwa uharaka na urahisi. Naam, tutaangalia kitu cha kwanza baada ya kichwa cha barua ni nini? Tunaita mwanzo wa barua. Mwanzo wa barua unaambatana na vitu vifuatavyo. Lazima ueleze tangazo uliliona wapi, ilikuwa tarehe gani, na kupitia platform gani, ama gazeti, tovuti na vitu vingine. Mfano wa mwanzo wetu hapa tumeandika in response to your vacancy announcement dated on 4th of June 2018 with reference number KE.8/65/03/K/23 via PSRS. PSRS ni kifupi cha Public Service Recruitment Secretariat website, seeking a qualified ICT officer. Kindly refer to the heading above. Yani unamweleza mtu ambaye anaenda kufungua barua yako kwa kifupi kabisa kwamba kufuatia tangazo lako la kazi lililotangazwa tarehe 4 mwezi wa 6 2018 lenye kumbukumbu namba hii hapa, kupitia tovuti ya Sekretarieti ya Ajira ikimtafuta afisa tehama mwenye vigezo, tafadhali kwa unyenyekevu rejea kichwa cha habari ama kichwa cha barua hapo juu. Umeona mwanzo ulivyo mfupi na wenye maana kubwa sana. Unamuonesha mfunguaji barua ama msomaji wa barua yako kwamba unafahamu kile kitu ambacho unakiandika. Kitu cha pili, nenda moja kwa moja kwenye kueleza sifa zako za taaluma. Usiandike vitu vingi kama umri wako, jinsia yako, kwa sababu kuna sehemu ya kuandika CV au sehemu ya kuattach CV katika application yako, ambapo hivyo vitu vyote vitaenda kuonekana kule. Barua eleza vitu ambavyo ni muhimu vyenye hoja za msingi. Nenda moja kwa moja. Mfano wa maelezo ya taaluma. I'm a holder of diploma certificate in ICT at the College of Business Education, Mbeya Campus, with excellent competencies in database administration and programming. Unamweleza Wewe una sifa gani ya kitaaluma? Una certificate, una diploma ama una degree? Eleza na umeipata wapi ama katika chuo gani hiyo taaluma yako, na kwa ufupi tu eleza competency yako katika hiyo taaluma yako. Umeona? Baada ya hapo unaeleza kwa nini wewe uchaguliwe. Straight to the point. Paragraph inayofuata unamweleza kwa nini wewe uchaguliwe. Unaanza, I'm applying for the post of ICT officer because I meet the qualifications as per the post requirements. Personally, I'm creative, trainable, and having teamwork skills as well as good speaking and writing skills in both English and Swahili languages. Yani hapa ndipo unamgusia au unamchombeza yule anayesoma barua yako. Kwa nini akuselect wewe uende kwenye interview? Unamwelekeza kwa sababu unakizi vigezo kulingana na tangazo, lakini unaeleza sifa zako za ziada ambazo zitakutofautisha wewe na watu wengine. Mweleze wewe ni mbunifu, ni mtu ambaye yani ni rahisi kuelekezwa jambo ukawa trained, lakini pia ni mtu wa kufanya kazi katika teamwork na uko vizuri katika uzungumzaji wa lugha ya Kiingereza na Kiswahili na lugha nyingine kama unaifahamu. Straight to the point. Na hapo baadaye unahitimisha barua yako kwa ufupi kabisa. I'm thankful in advance while believing that my request would be considered accordingly. Nashukuru kwa awali kabisa nikiamini ombi langu litashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu. Baada ya hapo unahitimisha kwa kuandika yours faithfully. Baada ya hapo hakikisha unaisaini hii barua yako kwa kutumia mkono wako wewe mwenyewe, usiandike kwa kutumia kompyuta, kwa maana ya kwamba itakuhitaji hii barua uiprint alafu uiskani. Ukishaiskani uiprint, uisaini alafu uiskani uiweke katika fomati ya PDF. Baada ya sahihi yako hapa utaandika tena jina lako ambalo uliliandika mwanzoni mwa barua kwenye anwani yako. Kwa hiyo utaliandika tena hapa chini Saku Tito Peter kama jina la mfano ambao sisi tumelitumia, lakini hapo utaandika jina lako. Chini unaandika cheo chako. Kwa wakati huo wewe unaitwa applicant, lakini pale utakapopata kazi ndipo utakapoweza kuandika cheo chako, labda katika mawasiliano ya barua mkiwa katika ofisi husika ambayo utapata kazi, labda wewe utakuwa ni ICT officer, hapa ndipo utaandika ICT officer. Lakini kama wewe ni muombaji wa kazi, cheo chako tunaita ni applicant, yani muombaji wa kazi. Huu ndio mfano wa barua ya kikazi ambayo tunaweza tukaiandika katika maombi ya kazi mbalimbali, lakini hata katika mawasiliano ya kiofisi mbalimbali, aidha uombaji wa mikopo, uombaji wa taarifa mbalimbali na vingine vingi. Karibu sana, usisite kushare video hii au darasa hili fupi na wengine wengi wapate kujifunza zaidi. Karibu hapa tena, usahau kusubscribe, tuna mengi mazuri kwa ajili yako. Asante sana.